Neno moja najua, oh, ni salama moyoni mwangu nionapo amani kama shwari
Ni salama ama nionapo shida.
kwa mambo.
In Matthew chapter 11 and verse 19,
Katika Mathayo 11:19,
it says, or he says, the Son of Man came eating and drinking, and they say, behold, a man gluttonous and a winebibber, a friend of publicans and sinners. But wisdom is justified of her children.
Mwana wa Adamu alikuja akila na kunywa, wakasema mlafi huyu na mlevi, rafiki yao watoza ushuru na wenye dhambi. Na hekima imejulikana kuwa ina haki kwa kazi zake.
Luke also reports the same on Luke chapter 7, verse 34.
Luka pia ananakili jambo hilo katika Luka 7 mstari wa 34.
The Son of Man is come eating and drinking, and ye say, behold, a gluttonous man and a winebibber and a friend of publicans and sinners. He was accused that he befriended people who were not worthy to be befriended.
Alishtumiwa kuwa rafiki yetu, alishtumiwa kuwa na urafiki na watu ambao hastahili kuwa na urafiki na wao.
According to them that were watching, the ones who thought they were holy, they said, no, you should not befriend such people.
Kulingana na waliokuwa wakitazama, walidhani kwamba wao ni watakatifu, walisema kwamba hastahili kuwa na urafiki na watu kama hao.
But I want to tell you, my friend,
Lakini nataka nikwambie rafiki yangu,
Jesus paid everything for you as a friend that you may be his true friend.
Yesu alilipia kila kitu kwa ajili yako kama rafiki ili upate kuwa rafiki yake wa kweli.
Look at Proverbs chapter 17 and verse 17.
Tazama Mithali 17 mstari wa 17.
It says, a friend loveth at all times. That is part A.
Anasema rafiki hupenda wakati wote.
A friend loveth at all times.
Rafiki hupenda wakati wote.
That is the word of God.
Hiyo ni neno la Mungu.
So when you are in friendship with him, you are assured of his love at all times.
Kwa hivyo ukiwa na urafiki na yeye, unahakikishiwa upendo wake wakati wote.
Now I want us to understand that he knows
Nataka tufahamu kwamba anajua jinsi ya kuwa rafiki,
how to be a friend, because that is his word and is the word also.
maana ni neno lake na yeye mwenyewe ndiyo neno.
So when he decides to be a friend to you,
Kwa hivyo akiamua kuwa rafiki yako, ambayo ni kweli amekuwa,
which indeed he has decided, and that is why he's calling us friends, because he has decided to be friends,
na ndio maana anatuita marafiki kwa sababu ameamua kuwa rafiki,
then we are sure of his love. He loves us at all times.
basi tuna uhakika na upendo wake, upendo wake ambao ni wa kudumu kila wakati.
You know, the thing I find very paradoxical
Kile ambacho napata ikipitana
is about the time he was to die,
kuhusu wakati ambapo alikuwa anakaribia kufa,
he had to be betrayed,
ilibidi asalitiwe,
because it was written he would be betrayed.
sababu iliandikwa kwamba atasalitiwa.
But he had already spoken to his disciples,
Lakini tayari alikuwa ameshanena na wanafunzi wake
and he had called them my friends.
na akawaita marafiki zangu.
And we have seen in Proverbs 17:17
Tumeona katika Mithali 17:17 kwamba rafiki hupenda siku zote.
that a friend loveth at all times. So this time round, when his betrayer,
Kwa hivyo wakati ambapo sasa msaliti wake
who is Judas, who was betraying him for only 30 pieces of silver, okay, for 30 pieces of silver,
ambaye ni Yuda, ambaye alikuwa anamsaliti kwa sababu ya peni 30,
he came and was going to betray him with a kiss.
alikuja na sasa alikuwa anaenda kumsaliti kwa busu.
He never said, my enemy, so you have come.
Hakusema kwa hivyo adui wangu umekuja.
He never said, you rebel, so you have come.
Hakusema sasa muasi wewe umekuja.
Matthew 26 and verse 50,
Mathayo 26 mstari wa 50, Yesu alimwambia, rafiki, umetoka wapi?
Jesus said unto him, friend, wherefore art thou come? Amen.
Amina.
He never told him enemy. He said, friend.
Alisema rafiki.
Amen.
Amina.
Wherefore have you come? Then came they and laid hands on Jesus and took him.
Wakaenda wakamnyoshea mikono yao wakamkamata Yesu.
He never told him enemy, because he remembered his friendship,
Hakumwambia adui, sababu alikumbuka urafiki wake
which was to be all times.
ambao ulikuwa ni wa siku zote.
So he tells him, friend, wherefore art thou come?
Kwa hivyo anamwambia rafiki, fanya uliolijia.
Amen.
Amina.
You're playing your part as my friend.
Unatimiza sehemu yako kama rafiki yangu.
Yes, this is how great his friendship is.
Ndio hivi ndivyo ambavyo urafiki wake ulivyokuu.
It's amazing.
Ni ajabu.
It is not what man can understand.
Si kile ambacho mwanadamu anaweza elewa.
Our mind cannot hold it.
Akili zetu haziwezi stahimili.
But yet, that is his friendship with us.
Na hata hivyo huo ndio urafiki yake na sisi.
Okay, let me introduce you to some of his friends, his friends within the Bible,
Wacha nikutambulishe kwa baadhi ya marafiki zake katika maandiko,
that we may understand the nature of his friendship.
ili tupate kufahamu asili ya urafiki wake.
We go to the book of John chapter 11.
Tukienda katika kitabu cha Yohana 11.
John chapter 11, we're going to read from verse 1, and we're going to read several verses in that book.
Yohana 11 tunasoma kuanzia mstari wa kwanza, tutasoma mistari kadhaa katika hicho kitabu.
Now it says in verse 1, now a certain man was sick named Lazarus of Bethany, the town of Mary and her sister Martha.
Anasema basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake.
It was that Mary which anointed the Lord with ointment and wiped his feet with her hair, whose brother Lazarus was sick.
Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi.
Therefore his sister sent unto him, saying, Lord, behold, he whom thou lovest is sick.
Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi.
When Jesus heard that, he said, this sickness is not unto death, but for the glory of God, that the Son of Man might be glorified thereby.
Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo.
Then John tells us in verse 5, now Jesus loved Martha and her sister and Lazarus.
Sasa Yohana anatuambia katika mstari wa 5, naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro.
Verse 6, when he had heard, therefore, that he was sick, he abode 2 days still in the same place where he was.
Mstari wa 6, basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo.
Now, this is a family that Jesus chose to love.
Hii ni jamii ambayo Yesu alichagua kuwapenda.
And you know, the way God works, we sometimes just understand it when it has been manifest.
Unajua jinsi ambavyo Mungu hutenda, wakati mwingine tunaelewa tu baada ya kujidhihirisha.
When he chose Israel as a nation, people could not know why he was choosing them.
Alipochagua Israeli kama taifa, watu hawangejua ni kwa nini akawachagua.
But we know it was that he may reveal himself to all mankind, to all nations.
Lakini tunajua kwamba ili apate kujifunua kwa wanadamu, kwa mataifa yote,
So that he brought salvation through the Jews and to the whole world.
ili kwamba aleta wokovu kupitia kwa Wayahudi na hadi katika ulimwengu kote.
And I see that same concept in the love that Jesus had for Mary, Martha, and Lazarus.
Naona tukio hilo pia katika upendo ambao Yesu alikuwa nayo kwa Martha, Mariamu na Lazaro.
He decides to be close. He decides to be so close to these siblings that everybody knows that Jesus loves them.
Anaamua kuwa karibu na hawa wandugu mpaka kila mtu anajua kwamba Yesu anawapenda.
Now, I see that this was to demonstrate to all of us what it means to be friends with him.
Naona kwamba hii ilikuwa kutuashiria sisi zote maana ya kuwa rafiki.
So he chose these people that we may know that if you are a friend to him, expect such things.
Kwa hivyo alichagua kukuwa rafiki hawa watu ili kwamba ukiwa rafiki wa mtu tupate kujua utarajia haya yote.
They also knew his love and his friendship.
Pia walijua upendo wake na urafiki wake.
That's why the sister said,
Ndio maana umbu lake akasema,
the one you love is sick.
yule umpendaye hawezi.
Amen. That one you love is sick.
Amina. Yule unayempenda ni mgonjwa.
They did not just say any other person. They did not say our brother.
Hawakusema yeyote yule, hawakusema ndugu yetu.
You know, many people had come to Jesus.
Unajua watu wengi walikuwa wamemjilia Yesu.
Some said, my son is sick.
Wengine wakasema mwanangu ni mgonjwa.
Some said, my daughter is possessed.
Wengine wakasema binti yangu hawezi.
Some said, my son is sick.
Wengine akasema mwanangu ni mgonjwa.
But they are not saying our brother is sick.
Lakini hawasemi ndugu yangu.
They say the one you love.
Wanasema yule umpendaye, yule umpendaye hawezi.
The one you love is sick. Now, verse 11, it says,
Mstari wa 11 anasema,
these things said he, and after that he said unto them, our friend Lazarus sleepeth, but I go that I may awake him out of sleep.
aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha.
So we see here that Jesus says that one is not just somebody.
Kwa Kwa hivyo tunaona hapa kwamba Yesu anasema huyo si mtu tu, ni rafiki yangu na pia ni rafiki yenu.
That one is my friend and is your friend. He says that is our friend. And our friend cannot continue in death.
Anasema ni rafiki wetu, na rafiki wetu hawezi kuendelea katika hali ya mauti.
Let us go and let us get him up.
Twende kule na tumwamshe.
Amen. Let us go and let us get him up.
Amina. Twende na tumwamshe.
You are a friend of God.
Wewe ni rafiki wa Mungu.
You are a friend of the Lord and Savior Jesus Christ.
Wewe ni rafiki wa Bwana na Mwokozi Yesu Kristo.
Allow me to declare to you today.
Niruhusu nikutangazie leo.
Allow me to declare to you today that your situation, your condition shall not worsen and shall not remain the same, shall not dwindle away because of the friendship.
Niruhusu nikutamkie leo kwamba hali yako, hali uliomo haitazorota na haitabaki vile tena, kwa sababu ya urafiki atakurejesha, atarejesha nafasi yako, atashughulikia kile ambacho kinakuseta,
He's going to restore you. He's going to restore your position. He's going to deal with that thing that is pressing you. That thing which is like pronouncing destruction shall not be because of the friendship.
kile ambacho kinakuashiria uharibifu haitakuwa kwa sababu ya urafiki.
If you trust in this friendship, the friendship I'm talking about today.
Ukiamini katika urafiki, urafiki ambao naongelea leo.
Now, when you come to verse 17 of John chapter 11,
Fika hapo katika mstari wa 17 katika Yohana 11.
he says, then when Jesus came, he found that he had lain in the grave 4 days already.
Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4.
He found his friend 4 days rotting in the tomb.
Alipata rafiki yake amekuwa kaburini siku 4 anaoza.
You could wonder, is that what you do to a friend?
Ungeshangaa. Je, hii ndio kile ambacho unaweza tendea rafiki?
Because we are told that when he was called, he tarried.
Maana tunaambiwa kwamba alipoitwa alikawia.
Verse 38.
Mstari wa 38.
Jesus therefore again groaned in himself, cometh to the grave, again groaning to himself, cometh to the grave. It was a cave, and a stone lay upon it.
Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake.
Jesus said, take ye away the stone. Martha, the sister of him that was dead, said unto him, Lord, by this time he stinketh, for he has been dead 4 days.
Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4.
You know, Martha does not understand why Jesus wants the stone removed.
Unajua Martha haelewi ni kwa sababu gani Yesu anataka jiwe liondolewe.
He thinks maybe he wants to see, is he really dead?
Anafikiria kwamba labda anataka kuona, je, kweli amekufa?
He thinks he wants to look at him, he was buried before I was here.
Anafikiria kwamba anataka kutazama kujua kweli alizikwa kabla nifike.
But the sister tells him, no, no, don't do that, Lord. That man is now stinking.
Lakini dada yake anamwambia, sasa usifanye hivyo Bwana, huyu mtu sasa ananuka.
He's now stinking.
Sasa hivi ananuka.
Even when everyone close to you
Hata wakati kila mtu aliye karibu na wewe wamekata tamaa kwa sababu ya hali yako, kila mtu aliye karibu nawe wamefarakana na wewe kwa sababu ya hali yako.
have given up because of your condition, everyone close to you has been separated from you because of your state. Maybe they cannot come close to you because of the stench you emanate
Hata hawawezi kukaribia kwa sababu ya uvundo ambao unatoa.
or you emit. Amen.
Amina.
That very time, his friendship
Wakati huo urafiki wake
will cause him to want to be close to you.
itamsababisha atake kukukaribia.
I remember one time, we went to a certain hospital.
Nakumbuka wakati mmoja nilienda kwa hospitali fulani.
There was this lady who was so sick that the very daughters could not be close to her because she had cancer which had blown the nose
Kulikuwa na huyu dada ambaye alikuwa mgonjwa sana. Kwanza mabinti zake hawangemkaribia sababu alikuwa na ugonjwa wa saratani ambayo ilikuwa imelipua mapua
and it was removing a great stench in that place.
na ilikuwa inatoa harufu mbaya mahali pale.
She was concerned about the people, so she was also covering herself that people may not feel the stench in the ward and the place.
Alikuwa anajali watu, kwa hivyo akajifunika kitu ili kwamba watu wasipate harufu.
The very daughters could not be on her head side.
Mabinti wake hawangekaa upande wake wa kichwa,
They were there, the bed of the foot, I mean the foot of the bed,
walikuwa pale chini ya miguu
because of the stench.
kwa sababu ya harufu mbaya.
They could not come to the head side of the bed. They were on the foot side of the bed.
Hawangekaribia sehemu ya kichwa, walikuwa katika sehemu ya miguu yake,
Close ones, like Martha.
wa karibu kama Martha.
They say, Jesus, remain with us who are not smelling.
Wanasema, Yesu, baki na sisi ambao hatunuki.
Lazarus is now smelling.
Lazaro sasa anatoa uvundo.
But I want to tell you, your state does not scare him.
Lakini nataka nikwambie, hali yako haimtishi.
In fact, he comes around that he may deal with your stenching, with your smelling.
Hata hivyo anakuja ili kwamba ashughulikie hali yako ya kutoa uvundo.
He comes around that he may remove it.
Anakuja ili apate kuiondoa.
You know, a stench repels people.
Unajua uvundo inafukuza watu, inafanya watu kukaa mbali.
It makes people stay away. But that time when people stay away, that is when he wants to come close as a friend.
Lakini wakati ule ambapo watu wanakaa mbali, ndio wakati nataka kukaribia kama rafiki.
You have a real friend.
Uko na rafiki wa kweli.
That's why a singer sang and said, "Oh, what a friend we have in Jesus."
Ndio maana mwimbaji mmoja akaimba akasema, rafiki wa ajabu tulio naye katika Yesu.
I wonder what happened to those songs that were nice.
Nashangaa kilichotendekea hizo nyimbo ambazo zilikuwa mzuri.
Oh, what a friend we have in Jesus.
Ni rafiki wa ajabu namna gani katika Yesu.
When even the sister says, "Don't open," we can weep for him, but away from him.
Hata wakati dada anasema usimfunue, tunaweza muomboleza lakini kwa mbali,
Because close to him there is a stench.
kwa sababu karibu naye kuna uvundo.
Yet the one who loves him, the one who called him a friend, that is Jesus Christ, who is also calling you and me a friend.
Na hata hivyo yule anayempenda, anayemuita rafiki, huyo ni Yesu Kristo, ambaye pia anakuita wewe na mimi rafiki.
He doesn't give up.
Yeye hakati tamaa, anaendelea kumjilia, anamwambia ondoeni hilo jiwe,
He keeps coming to him. He says, "Remove that stone. I want to get him. Remove that stone.
ondoeni hilo jiwe, nataka nimfikie.
My friendship cannot make me keep away."
Urafiki wangu iwezi nisababisha nikae mbali.
But let me tell you something.
Lakini wacha nikwambie jambo.
The very ones who said he was stinking,
Wale wale waliosema kwamba anatoa uvundo, siku chache baadaye
a few days later, they were seated with him at a table eating.
walikuwa wameketi pamoja naye mezani wakila.
Because you see in John chapter 12 verse 2,
Sababu unaona katika Yohana 12 mstari wa 2
that there they made him a supper, and Martha served, but Lazarus was one of them that sat at the table with him.
kwamba pale wakamwandalia karamu huko, naye Martha akatumikia, na Lazaro alikuwa mmojawapo ya wale walioketi chakulani pamoja naye.
From stinking in the tomb
Kutokana katika ile hali ya kutoa uvundo kwenye kaburi hadi kwenye karamu,
to feasting, to a high table,
mpaka kwenye meza ya wenye cheo, kwa sababu ya upendo.
because of the love. May he transform your state from stinking to being exalted, to sitting at a place of enjoyment, to a place of peace, to a place of honor.
Na badilishe hali yako kutoka katika hali ya kutoa uvundo hadi hali ya kuadhimishwa, hadi kuketi mahali pa kufurahia, mahali pa amani, mahali pa heshima,
May your tears be wiped out.
na machozi yako yapanguzwe.
Now that we have seen what Martha spoke,
Hali kwamba tumeona kile ambacho Martha alinena,
doesn't mean that there was nothing strong in Martha and Mary, their friend.
haimaanishi kwamba hakukuwa na chochote cha nguvu ndani ya Martha na Mariamu rafiki yao.
I want to tell you something, that I looked at Martha and Mary and I loved these ladies.
Nataka nikwambie jambo, kwamba niliangalia Martha na Mariamu nikawapenda hawa dada.
I looked at how they reacted in the situation and I loved them.
Niliangalia jinsi walivyotenda katika hii hali nikawapenda.
I want us to look at it and you'll also love them.
Nataka tuitazame nao pia utawapenda.
And if you can live the way they lived, then you are going to enjoy your friendship with Jesus Christ.
Na ukiweza kuishi jinsi walivyoishi, basi utafurahia urafiki kati yako na Yesu Kristo.
You go back to John chapter 11 verse 18.
Kirudi katika kitabu cha Yohana 11 mstari wa 18 inasema,
It says, "Now Bethany was nigh unto Jerusalem, about 15 furlongs off.
na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadri ya maili 2 hivi.
And many of the Jews came to Martha and Mary to comfort them concerning their brother.
Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji habari ya ndugu yao.
Then Martha, as soon as she heard that Jesus was come, went and met him, but Mary sat still in the house.
Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani.
Then said Martha unto Jesus, Lord, if thou hadst been here, my brother had not died.
Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungelikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa.
But I know that even now, whatsoever thou wilt ask God, God will give it thee."
Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa.
If you read on, you find that even though he said that, she said that her mind was not in Lazarus coming out of the tomb.
Ukiendelea kusoma utagundua kwamba ijapokuwa aliongea hivyo, lakini akili yake haikuwa katika Lazaro kutoka kaburini.
That is why when they wanted to open the tomb, she said, no, he's thinking.
Ndio maana walipotaka kufunua kaburi akasema la, ananuka.
But what I want us to see in Martha is this.
Chenye nataka tuone kwa Martha ni kwamba
Martha did not come to Jesus complaining.
Martha hakuja kwa Yesu akilalamika.
I sent a message to you in good time.
Nilikutumia ujumbe kwa wakati.
If you had acted at the time I wanted you to act,
Kama ungelichukua hatua wakati nilipotaka uchukue hatua, basi ndugu yangu hangalikufa.
then my brother would not have died. If you had responded rightly as a close friend, then you would have healed my brother.
Kama ungeliitikia ipasayo kama rafiki wa karibu, basi ungemponya ndugu yangu.
I would not have been having a funeral now.
Singelikuwa na matanga sasa.
Now see, my brother is gone.
Sasa tazama ndugu yangu ameenda, na unasema we ni rafiki wa karibu, unatuita rafiki, unatupenda.
And you say you are a close friend. You call us friends. You loved us. Is this the love?
Je, huu ndio upendo?
Many people, do you know they go to God like that?
Watu wengi, je, unajua wanamwendea Mungu hivyo?
They go to Jesus like that.
Wanamwendea Yesu hivyo.
God, where were you?
Mungu ulikuwa wapi?
God, why did you let this happen?
Mungu, mbona ukaruhusu haya yakafanyika?
Why? You don't understand. Just listen carefully.
Hauelewi.
You will understand the friendship of Jesus Christ.
Sikiliza tu kwa umakini, utaelewa urafiki wa Yesu Kristo.
Now, Martha just acknowledged the lordship of Jesus.
Martha alitambua tu ubwana wa Yesu Kristo.
She said, Lord.
Alisema Bwana,
And she never complained.
naye hakulalamika.
She just said, maybe something held him. I don't know what.
Alisema labda kitu ilimshikilia, sijui ni lipi.
But she said, but if you had been here, my brother would have been healed.
Lakini anasema kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu angalipona.
It was not a complaint.
Haikuwa ni malalamishi,
It was just stating what she believed.
ilikuwa tu ni kusema chenye aliamini na kwa kumuita Bwana.
But she called him Lord. If she had been annoyed with or angry with him,
Kama angelimkasirikia, hangelimuita Bwana.
you would not have said Lord. And some would even say, no, I don't even want to hear Jesus. I don't want to hear about him.
Mtu anafikiria kwamba angelisema hata sitaki kusikia kuhusu Yesu, sitaki kusikia kumuhusu, amechelewa.
I don't want to hear about him. He has come too late. I've met people who have spoken like that.
Nimekutana na watu ambao wamewahi ongea hivyo.
I spoke to a lady and she told me, I don't want to hear about Jesus.
Niliongea na dada mmoja akaniambia sitaki kusikia kuhusu Yesu.
I wondered why.
Nikashangaa ni kwa nini.
Then she said,
Akasema
I was twin to my sister.
nilikuwa na dadangu pacha,
And we were even singing in the church. We were singing in front in the choir.
hata tulikuwa tukiimba kanisani, tulikuwa tunaimba kwa kwaya.
And my sister died.
Dadangu akafa.
So don't tell me about Jesus.
Kwa hivyo usiniambie chochote kuhusu Yesu.
She walked away from church and could not listen to anything about Jesus.
Akatoka kanisani na hangesikiliza chochote kuhusu Yesu, maana kulingana na yeye Yesu alikuwa amemwaibisha.
Because according to her, Jesus had let her down. But thank God for Jesus. His love sticks on.
Ashukuriwe Mungu kwa ajili ya Yesu, upendo wake ni wa kudumu.
He used the words that I presented to that girl
Tumia neno ambayo nilimwambia yule kijana, yule msichana,
and delivered her from that bitterness and restored her into salvation.
ikamkomboa katika ile hali ya uchungu na ikamrejesha katika hali ya wokovu.
So Martha did not come complaining.
Kwa hivyo Martha hakuja akilalamika.
Then let us look at Mary.
Sasa tumtazame Mariamu.
Now, verse 28.
Sasa mstari wa 28,
When she had so said, she went her way and called Mary, her sister, secretly, saying, the Master is come and calleth for thee.
naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake akamwita umbu lake Mariamu faraghani, akisema, Mwalimu yupo anakuita.
She never said, that one who let us down has come and is saying, you go and see him. I don't know what he wants to tell you.
Hakusema yule ambaye alituaibisha akatuacha anakuita, wewe enda, sijui anataka akuambie yapi.
Said, the Master has come and is calling you.
Alisema Bwana amekuja na anakuita.
Verse 29.
Mstari wa 29,
As soon as she heard that, she arose quickly and came unto him.
naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea.
Now Jesus was not yet come into the town, but was in that place where Martha met him.
Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa akalipo pale pale alipomlaki Martha.
The Jews then which were with her in the house and comforted her, when they saw Mary that she rose up hastily and went out, followed her, saying, she goeth unto the grave to weep there.
Basi wale Wayahudi waliokuwapo na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomwona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huku wakidhani ya kuwa anakwenda kaburini ili aliye huko.
Then when Mary was come where Jesus was and saw him, she fell down at his feet, saying unto him, Lord, if thou hadst been here, my brother had not died.
Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa.
So we see the same thing we saw in Martha in Mary.
Kwa hivyo tunaona kile ambacho tuliona kwa Martha ikiwa ndani ya Mariamu.
So the friendship that they had with the Lord
Hivyo basi urafiki waliokuwa nayo na Bwana
was not just a by the way thing, it was an intimate trust friendship.
haikuwa tu ni kitu hivi hivi, ilikuwa ni uhusiano wa dhamana, wa kuaminiana.
When she came, she did not complain.
Alipokuja hakulalamika.
She went even a step farther than her elder sister Martha or her sister Martha.
Alisonga hatua zaidi hata dada yake Martha.
She fell down and worshipped the Lord
Alisujudu na akamwabudu Bwana.
and acknowledged the lordship of Jesus despite the funeral. That same God who had not responded to her call when she needed it most,
Huyo Mungu ambaye hakuitikia wito wake wakati ambapo alikuwa anahitaji kwa udharura,
she still says, you are Lord.
Bado anasema wewe ni Bwana na unastahili kuabudiwa.
And you are worthy of worship. Despite the funeral, despite the tears, despite the crying we have cried, you are worthy of worship.
Licha ya matanga, licha ya machozi, licha ya kulia ambayo tumelia, unastahili kuabudiwa.
That's the secret of this friendship, my friend.
Hiyo ndio siri ya urafiki, rafiki yangu.
You don't become friends like friends of men,
Hamkui marafiki kama rafiki ya wanadamu, ambao ni marafiki ya wanadamu kwa sababu ya kile ambacho wanadamu wanaweza mfanyia.
who are friends of men because of what men can do. No, no, no.
Si hivyo hata kidogo.
If you, first of all, show the strength of that friendship,
Kwanza ukionyesha uzito wa urafiki,
then you can see the benefit of what that friendship can produce.
basi unaweza ona faida ya kile ambacho urafiki inaweza kukuletea.
Now you come to verse 33. It
Fikapo mstari wa 33,
says, when Jesus therefore saw her weeping, and the Jews also weeping, which came with her, he groaned in the spirit and was troubled.
basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake.
And said, where have you laid him?
Akasema, mmemweka wapi?
They said unto him, Lord, come and see.
Wakamwambia, Bwana, njoo utazame.
The shortest verse in the Bible, verse 35, Jesus wept.
Mstari fupi zaidi kwenye Biblia, mstari wa 35, Yesu akalia machozi.
That is a friend. I told you, a friend who can weep with you when you're weeping.
Huyo ni rafiki. Nilikwambia rafiki ambaye anaweza lia na wewe wakati unalia.
Many friends may depart from you when weeping comes.
Marafiki wengi wanaweza kukuondoka wakati kuna kilio.
There'll be many when there's party.
Wanaweza kuwa wengi wakati kuna karamu, lakini wakati wa kilio huenda wakawa wachache.
But when there's weeping, they may be few. But here's a friend who can weep with you.
Lakini hapa ni rafiki ambaye anaweza lia na wewe.
When Jesus saw her weeping,
Yesu alipoona akilia, mstari wa 35, Yesu akalia machozi.
verse 35, Jesus wept. Then the Jews said, behold how he loved him.
Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda.
Listen to how people can speak.
Sikiliza jinsi ambavyo watu wanaweza ongea.
Verse 37.
Mstari wa 37, bali wengine wao wakasema,
And some of them said, would not this man which opened the eyes of the blind have caused that even this man should not have died?
je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife?
You are saying he loved him.
Unasema alimpenda.
No, that friendship was fake.
Hapana, huo urafiki ilikuwa ni bandia.
This man has done many things.
Huyu mtu amefanya mambo mingi, ana uwezo.
He is able. Why did he not cause this man not to die?
Kwa nini hakufanya huyu mtu asife?
He's coming late when the man is dead.
Anakuja kuchelewa baada ya mtu kufa.
And yet he's weeping at that as though he loved him so much.
Na hata hivyo analia kana kwamba alimpenda sana.
So whereas some are saying, hey, look at how he loved him.
Wakati wengine wanasema tazama jinsi alivyompenda.
Others are saying, no, it is not true.
Wengine wanasema la hasha, si kweli.
If he loved him, he should not have let him die.
Kama angalikuwa amempenda hangemwachilia afe.
That is how people can talk about your God when you are passing through things.
Ndivyo ambavyo watu wanaweza ongelea kuhusu Mungu wako wakati unapitia mambo.
When you are passing through.
Wakati unapitia, nikwambie jambo, we unapitia, hauangamii bali unapitia.
And let me tell you something. You are passing through. You are not destroyed. You are passing through. And when they see you passing through, they are saying, look at what is passing through.
Na wakikuona unapitia wanasema tazama chenye anapitia, na ilhali anasema ameokoka.
And yet he says he's saved. Look at what is passing through.
Tazama chenye anapitia, na anasema ni rafiki wa Mungu.
And he says he's a friend of Jesus. Look at what is passing through.
Tazama chenye anapitia, na wakati wake anachukua kanisani.
And he spends all his time in church. They don't know you are passing through.
Hawajui unapitia, na hawajui kile ambacho umewekewa tayari.
And they don't know what has been kept for you. They don't know what is in store for you.
Hawajui kile ambacho uliwekewa tayari.
When they were saying that if he really loved him, he should not have let him die.
Walipokuwa wakisema kwamba alimpenda sana, hangemwachilia afe.
Let's pray.
Na tuombe.
If you are sick, lay your hands on your body.
Kama wewe ni mgonjwa, weka mkono wako kwa mwili.
If you can touch the paining part, touch it.
Kama unaweza gusa penye kuna uchungu, ugusa pale.
If you can't, just lay your hand on any part of the body.
Kama huwezi, weka tu mkono popote kwa mwili wako.
And I'm going to pray.
Nami nitaomba.
Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, thank you for every listener.
Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya kila msikilizaji.
I pray that as they are believing in you today, you are going to release an answer to their situation.
Naomba kwamba kama wanavyokuamini leo, utaachilia jibu katika hali yao.
They are calling unto Lord the same way Mary and Martha called.
Wanakuita Bwana, jinsi ambavyo Mariamu na Martha waliitana.
You never let them down. You came and their tears were wiped.
Haukuwaibisha. Ulikuja na machozi yao yakapanguzwa.
You came and their sorrow was gone.
Ulikuja na huzuni zao zikaondolewa.
You came and the mourning was over.
Ulikuja na kuomboleza kukakwisha.
So do I pray that you may do so in the life of somebody today.
Nami pia ninaomba kwamba utende jinsi hiyo katika maisha ya mtu leo.
Do so in the life of that one who is discouraged about that marriage, who is discouraged about that business, who is discouraged about that family.
Fanya hivyo katika maisha ya yule ambaye ameshushika moyo kuhusu hiyo ndoa, aliyeshushika kwa sababu ya biashara, ambaye ameshushika moyo kwa ajili ya hiyo jamii.
Do so in the life of somebody who is passing through a discouragement.
Tenda hivyo katika maisha ya mtu ambaye anapitia hali ya kushushika moyo.
Bring restoration that joy may.
Leta urejesho, irudi tena.
Lord and my God, I bless your name.
Bwana na Mungu wangu, nabariki jina lako, ninakuabudu na kukuadhimisha.
I worship you, I honor you. I pray now that you may hear them that are ailing.
Naomba sasa upate kuwasikia wale ambao wanaugua.
As I Go to speak to the diseases, I pray that your hand shall be stretched forth, that your people shall be healed, and they shall be strong again.
Ninaponenea magonjwa, ninaomba mkono wako utanyoshwa, kwamba watu wako watapona na watakuwa na nguvu tena.
Right now, in the name of Jesus Christ, I command sicknesses and disease to go in the name of Jesus Christ.
Sasa kwa jina la Yesu Kristo, ninaamuru magonjwa na udhaifu itoke kwa jina la Yesu Kristo.
Spirit of infirmity, I rebuke you out of every life in the name of Jesus Christ.
Roho ya udhaifu na kukemea kutoka katika maisha ya kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo.
Pains in the abdomen, pain in the chest, I command you to leave in the name of Jesus Christ.
Uchungu katika sehemu ya tumbo ya chini, kifuani, na kuamuru toka kwa jina la Yesu Kristo.
Spirit of cancer, I command you to die in the name of Jesus Christ.
Roho ya saratani na kuamuru ufe kwa jina la Yesu Kristo.
I command the cancer to die, and I command the spirit to come out in the name of Jesus Christ.
Naamuru saratani ife. Naamuru hiyo udhaifu itoke kwa jina la Yesu Kristo.
I decree and declare healing.
Natangaza uponyaji.
Cancer die.
Saratani ife, uponyaji ingia.
Healing come. Cancer die.
Saratani ife, uponyaji ingia kwa jina la Yesu Kristo.
Healing come in the name of Jesus Christ. Spirit of cancer, go out of such life in the name of Jesus Christ.
Roho ya saratani toka kutoka maisha ya watu hawa kwa jina la Yesu Kristo.
I speak peace and I speak healing.
Nanena amani, nanena uponyaji, nanena urejesho, nanena furaha.
I speak restoration. I speak joy. Thank you, Jesus, that we can celebrate in you because of what you do.
Asante Yesu kwamba tunaweza sherekea ndani yako kwa sababu ya kile ufanyacho.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Nionapo amani kama shwari,